Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Bernard Nguma. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kusimama katika madhabahu yake. Nimesimama hapa kwa niaba ya shemeji yangu ambaye ameolewa kule Kakamega, Kenya.
Ndio. Sawa.
Wiki iliyopita nilijisikia sana ndani yangu kuwasalimia. Nikamwhatsapp msichana wake, nikamuuliza vipi, mnaendeleaje huko?
Ndio.
Akaniambia sisi ni wazima lakini mama ni mgonjwa. Nikamwambia haya sawa, tutawaombea. Baada ya siku mbili yule msichana akanitumia picha ya mama yake. Kumbe yule mama alikuwa amekaa chini, mguu umevimba sana, alafu ukawa umebomoka, umetoka nyama. Mimi nilipoona ile picha nikamuuliza, vipi mama amechomeka? Akaniambia hapana. Akamwambia nini? Akaniambia alijikuna, alafu sasa baada ya kujikuna ule mguu kaanza kuoza.
Oh.
Niko na picha yake hapa, mguu ulikuwa umeharibika kabisa. Alikuwa ameshakaa chini. Huyu shemeji yangu ni mpambanaji sana, ni mama anapambana sana. Sasa akawa amewekwa chini. Sasa nikamwambia basi ni WhatsApp hiyo picha, alafu tuipeleke kwenye maombi. Akani WhatsApp ile picha, nikampatia mdogo wake ambaye ni mke wangu. Jumapili iliyopita sasa tukaja na ile picha.
Ndio mkaja nayo. Sawa.
Mke wangu alipokuja na ile picha hapa, mtumishi wa Mungu akaiguza. Baada ya siku mbili nikamwhatsapp, nikamuuliza vipi mama anaendeleaje? Akaniambia mama anaendelea salama.
Oh.
Basi nikamwambia sawa, tunaendelea kumwombea, tuamini pamoja. Nikawaambia Jumapili mfuatilie ibada hapa, mjiunganishe.
Ibada hapa. Sawa.
Basi wanao wakawa wanaangalia, wakawa wamejiunganisha. Sasa baada ya hiyo siku mbili sasa nilipomuuliza mama anaendelea vipi, akaniambia mama ako vizuri. Kukaa kidogo, kesho yake akanitumia picha, mguu wa mama umepona na umefunika wenyewe.
Umefunika wenyewe. Ule uvimbe umeondoka.
Umefunika wenyewe. Ule uvimbe umeondoka.
Hebu mpe Yesu makofi kabisa.
Ule mguu ndio huu ambao ulikuwa umefunga.
Wow. Wow.
Ule mguu umefunga kabisa.
Oh.
Nikamuuliza vipi mama ametumia dawa? Akaniambia hajatumia dawa yoyote. Nikamwambia hiyo ndio miracle yenyewe sasa.
Hiyo ndio miracle yenyewe.
Nikamwambia hiyo ndio miracle yenyewe.
Hebu mpe Yesu makofi. Wow.
Basi namshukuru Mungu sana kwa kumponya shemeji yangu. Ni mama ana bidii sana.
Oh.
Adui alikuwa amemkusudia mabaya, lakini Mungu amempigania.
Amen. Mungu ambariki sana huyo mama kule Kakamega, Kenya, na wengine wenye mateso ya namna hii, Mungu awaponye kabisa na vidonda sugu ama na mateso au na kansa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.